Kwa mara nyingine tena nichukue fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari. Mmekuwa karibu sana katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Ushirikiano wetu ulikuwa mzuri sana, na kupongezeni na nakushukuruni sana. Na kuombeni katika kipindi kijacho tuendeleze ushirikiano huu, tufanye kazi kwa pamoja, na kwa weledi mliokuwa nao sina shaka kwamba tutafanya hivyo. Sasa la mwisho kabisa, jana Tume ya Uchaguzi imefanya uteuzi. Hiyo inaashiria kwamba sasa rasmi tumeingia katika kampeni. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaanza kampeni yetu kwa kuzungumza na nyinyi, lakini kesho tunazindua rasmi kampeni yetu kitaifa kwa huku Zanzibar. Kwa maana hiyo tunasemaje? Tunasema tunaomba, na hii inachukua fursa nikiwa kama rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, maana wengine wanaweza kuniita mgombea, ndio mgombea lakini bado rais. Nawaomba ndugu zangu wote, vyama 10 na sisi cha 11 ambao tumepita katika uteuzi, tufanye kampeni za kistaarabu. Twendeni tukanadi sera, twendeni tukawaambie wananchi tutawafanyia nini, badala ya kupanda majukwaani kutukanana na kutumia lugha isiyo ya staha. Na kubwa zaidi, sote tuhimize amani katika nchi yetu. Kuna kila dalili kwamba tunakwenda vizuri. Miaka yote ya uchaguzi kipindi kama hichi kunakuwa kuna tension. Sasa hivi baridi kabisa, tumetulia. Tunataka tuendelee namna hii, tufanye kampeni tumalize. Wasiokuwa na sera mtawajua, maana kuna watu hawana sera. Kuanzia kesho mtawasikia katika majukwaa, badala ya kusema watafanya nini kuwafanyia Wazanzibari, watakuwa wanawasema watu. Sikilizeni, achaneni nao, lakini tunaomba wasihimize au wasihubiri mgawanyiko, mfarakano, chuki katika nchi. Tunataka amani, tuendelee na amani. Na nakuombeni wafanya biashara, himizeni. Najua nyinyi mna role kubwa sana katika amani ya nchi. Tafadhalini sana tuhubiri amani, tuandike amani. Wale ambao wanahubiri chuki tuachane nao. Lakini ukichukua wewe mwandishi ukaenda kuandika, kalamu yako ina nguvu sana, inawafikia watu wengi. Hii mimi kwangu ni wito kwenu nyinyi waandishi, nikitambua umuhimu wa waandishi, umuhimu wa media katika masuala ya amani katika nchi. Tujitahidi tuidumishe amani tuliyokuwa nayo ili tuweze kupata maendeleo zaidi. Bila ya amani hakuna maendeleo. Sasa binafsi mimi nimewahi kuwasikia watu wako kwenye majukwaa, sijasikia hata siku moja sera, pengine hawana. Ukipanda juu ya jukwaa leo kuzungumzia elimu utasema nini? Utaishinda vipi wewe CCM katika elimu? Badala yako utageuza maneno, badala ya kuzungumza elimu, afya, maji, utaanza kusema huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Unamsaidiaje Mzanzibari katika hilo? Namalizia kwa kusema kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tutafanya kampeni za kistaarabu. Tutahubiri amani, umoja, mshikamano, kuondoa ubaguzi katika jamii yetu. Na imani kwa sera hizo, nyote nyie hapa mliopo hapa mtatuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.